Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana new trending, na hii ni 2025 na hope uko fresh kabisa. Na leo nakusogezea moja kati ya issue ambayo of course watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu na kutaka kuijua kwa asilimia kubwa sana, lakini kwa kuwa hapa ni new trending, basi lazima upate kitu hichi kwa haraka zaidi. So guess what? Ni issue ambayo inahusu macelebrity wawili kutokea hapa 255 ambao of course wanazidi kufanya vizuri sana kwenye engo ya music na kwa asilimia kubwa wamezidi kuona faida yao kwa kiasi kikubwa kutokana na level ya burudani ambayo wanaitoa, the way ambao wanaofanya mziki wao, the way ambavyo wanahakikisha mashabiki wao wanakuwa na enjoy mziki mzuri kutoka kwao. Na hii ndio kitu pekee ambayo of course inazidi kutengeneza bondi nzuri kwa upande wao, lakini pia waendelee kupiga maokoto ya kutosha. So si wengine bali ni Rayvanny, lakini pia na Diamond Platnumz ambao hawa bwana bondi yao imeanza kipindi cha way back kweli kweli, kwa sababu Rayvanny alikuwa kwenye record label ambayo Diamond Platnumz ni mkurugenzi, na at the end of the day pia yeye mwenyewe akaweza kuanzisha record label yake ambayo inaitwa Next Level Music. So kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba kuna project ambayo imeweza kuachiwa, na hii project bwana ambayo imeweza kuachiwa ndani ya mwaka 2024 na of course inapatikana katika album ya Rayvanny ambayo inaitwa Nesa Nesa. Hii ni moja kati ya project ambayo imekuwa ni kubwa zaidi, lakini pia ukiachana ukubwa wake pia imeweza kufanywa kwenye maarifa ya hali ya juu sana sana. Kumbuka kwamba amekutana ma artist ambao of course vision zao ni kubwa, lakini pia uwezo wao wa ubunifu umekuwa ni mkubwa sana, na of course producer ambaye ameproduce mdundo huu si mwingine bali ni S2kizzy. So sound yake imezidi kuwa bora sana kwa muda wote. So jambo ambalo limekuja kutokea bwana ni kwamba watu wengi walitaka kujua kwamba hii Nesa Nesa ambayo of course right now inapigwa sana ma clubs, inapigwa sehemu zingine tofauti tofauti za starehe, labda kulikuwa kuna nini katika studio session iliyoweza kufanyika. So Diamond Platnumz bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kipande cha Insta story pale ameweza kushare short clip za kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo moment ilikuwepo wanapotengeneza goma hili la Nesa Nesa mpaka hii leo watu wanabeng nalo huko mtaani na wanaruka nalo kweli kweli. So kama ambavyo unaona hapo baadhi ya pictures zinazoonyesha akiwepo studio, akiwepo S2kizzy, akiwepo Diamond Platnumz, akiwepo Rayvanny, akiwepo managers wa Rayvanny, lakini pia ikiwepo na full team ya baadhi ya watu ambao of course walitumika kuweza kuingiza sauti kuweza kuhakikisha mchongo huu unakamilika kwa asilimia kubwa sana. Na of course kwa sisi walaji ambao of course tunapenda muziki mzuri, tumeweza kuona hii ni moja kati ya track ambayo imeweza kufanya vizuri sana na ina ubunifu wa hali ya juu sana, kitu pekee ambacho kinazidi kuendelea kufanya mchongo huu wa industry ya music kuzidi kukua na kuelevate kwa kasi zaidi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana mpaka hivi sasa. So hii ni moja kati ya moment ambazo of course ni moments kubwa kutokana kwamba ukiangalia Rayvanny na Diamond Platnumz, project nyingi ambazo ameweza kuzifanya zimezidi kuwa kubwa sana sana sana. Ukiangalia Tetema ambalo of course waliweza kufanya kipindi cha way back, right now unaona Nesa Nesa, lakini pia kuna magoma pia kibao ambao of course waliweza kuyafanya way back na yote yamekuwa na ukubwa ambao ni mkubwa sana sana sana. So kwa upande wako wewe unaionaje goma la Sensema la Nesa Nesa ambalo limeweza kufanywa na Rayvanny na Diamond Platnumz na unalipa asilimia ngapi? So comment hapo chini katika upande wa comment section tuweze kujua kwamba unalipa asilimia ngapi goma hili na combination hii ya watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Rayvanny walipoweza kukutana studio na kuweza kufanya jambo hili la kibabe kweli kweli. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe na kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.